Kwamba maisha haya tuliyonayo yanaongozwa na viumbe wanaitwa Yaajuja wa Maajuja, ambao tumefafanua katika sehemu ya 4, ambao leo tunawatambua kwa jina la Freemason ama Illuminati. Illuminati ni familia 13 ndizo zinazoongoza dunia hii. Kuna watu kama 60 tu, hawafiki hata 100, ndio wanaoongoza mfumo mzima wa maisha ya wanadamu hivi sasa duniani. Mmoja wao anaitwa Rockefeller. Huyu Rockefeller ambaye ni kiongozi wa familia mojawapo kati ya familia 13 za Freemason, mwaka 1857 alisema, I don't want the nation of thinkers, but I want the nation of workers. Tunataka tutengeneze dunia ya watu wanaofanya kazi tu, ya watu tusitengeneze dunia ya watu wanaofikiri. Wakati wanajiandaa kuivunja dola ya Kiislamu, wanaweka mikakati ya Wafreemason hawa kwamba dunia tutakayoiongoza sisi itakuwa ni ya utumwa wa watu kutotumia akili zao walizopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mambo yote yanayotokea, maangamizi yaliyoko duniani, damu zinazomwagika kila mahala saizi, mafuriko kila mahala, vitu vyote, dunia inakwenda mbio hivi sasa, masiku yanakimbia, majengo marefu kama alivyotueleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hawafikiri, hawaingii ndani ya Qur'an, hawaingii katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaweza kujiuliza na kubaini hivi hii dunia imeenda wapi? Hii ni kwa sababu gani? Mfumo wa utumwa wa maisha ambayo tuliokuwa nayo hauwezi kukuruhusu wewe kukaa chini na kufikiri. Mtu akiamka asubuhi mpaka jioni anawaza kodi ya nyumba, anawaza karo ya mtoto, anawaza utajiri, anawaza madaraka, hana muda wa kukaa kuisoma Qur'an. Huu mfumo tunaoenda nao huu umetengenezwa na hawa jamaa wanaitwa Freemason. Wameanzisha mpaka taasisi, walianzisha taasisi inaitwa NEA, National Education Association. Ilianzia Amerika hii kwa ajili ya kutengeneza mpaka mfumo wa elimu za uongo. Wakabadilisha mfumo wa elimu wa dunia nzima, mpaka katika dini yetu ya Kiislamu wa Freemason wakavuruga elimu. Wakaondoa somo la tauhidi katika Uislamu, wakaondoa somo la siasa, Islamic politics, wakaiondoa, wakaifuta katika vyuo vya Al-Azhar na Madina mpaka leo. Hatuna mashehe ambao leo hii wengi wa mashehe wetu tuliokuwa nao hawajasoma elimu ya siasa katika Uislamu. Mashehe wengi waliosomea Madina, waliosomea Al-Azhari katika utawala huu wa Ibn Saudi huu hawajasomeshwa elimu ya siasa kwa sababu ya kuwafuata hawa mafreemason. Familia nyingine ya jamaa wanaitwa James, bwana mmoja anaitwa James Warburg, kiongozi wa familia nyingine mojawapo kati ya familia hizi 13 anaitwa James Warburg. Mwaka 1950 aliueleza ulimwengu, we shall have world government whether you like it or not, by conquest or by consent. Huyu Warburg anaueleza ulimwengu kwamba tutake tusitake, lazima hii dunia itakuwa nchi moja. Freemason wako wanatengeneza mfumo wa utawala wa serikali moja ya dunia nzima, rais mmoja, dini moja, pesa moja. Nimeeleza sana kwenye DVD yetu ya 5 nilipokuwa nazungumzia masuala ya utawala mpya wa dunia unaokuja. Lakini kati ya jamii ambayo iko gizani, haielewi dunia inakwenda wapi, wamekaa kubishania madhehebu, ni sisi Waislamu. Yaani Waislamu hawana taarifa kwamba tumeingia katika vita ya tatu ya dunia. Waislamu waliokuwa wengi hawaelewi kwamba tunaingia katika mfumo mpya wa utawala wa dunia ambapo serikali nzima itaongozwa na mtu mmoja dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa watu kuishi katika utumwa huu wa maisha tuliyokuwa nayo wa kukufanya wewe usipate muda wa kukaa chini kuisoma Qur'an. Haya mambo msione kwamba yalikuja kwa bahati mbaya, bali ni mipango ambayo iliandaliwa kwa miaka mingi sana. Kuna mwandishi mmoja wa habari nchini Marekani anaitwa David Icke. Aliwafunua kabisa hawa Freemason, ameandika kitabu kinaitwa The Biggest Secret of the World.
Siri kubwa ya dunia ambayo jinsi wanavyotawala dunia mafreemason hao, jinsi wanavyoandaa utawala wa shaitani duniani. Anaeleza kwamba what you are watching now in the world is the movie known as World War 3. Haya mambo yote mnayoyaona yako katika nchi za Kiarabu, mambo ya wakimbizi, vita vya Russia pamoja na Amerika, vita vya Saudi Arabia na Irani, vurugu zote mnazoziona zinazoendelea duniani ambazo ndizo hizi hizi zilizoko na Zanzibar. Anasema kwamba hii ni sinema inayoitwa vita ya tatu ya dunia inayoendelea duniani. Lakini msiba mkubwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujui dunia ilikofika ni wapi. Pamoja na kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa na Qur'ani, pamoja na kuwa na dini ya haki, hatuelewi hii dunia imefika wapi.